Nitumie fursa hii kuwaomba kwamba operation hii tunapoifanya haina nia mbaya. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vya usafirishaji kwanza vinakuwa bora na salama, na hivyo basi, kabla wewe dereva, kabla wewe mmiliki hujatoa chombo chako kuja kwenye stendi kama hii kwa ajili ya kubeba abiria, kagua gari lako kuhakikisha kwamba gari hilo lina ubora wa kukidhi matakwa ya kutembea barabarani. Kumbe basi niendelee kuwataka rai kwamba chombo hiki kwa kuwa kinabeba abiria wenye uhai pamoja na wewe ambaye ni mmiliki umo ndani ya chombo hicho, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba chombo hicho kinakuwa bora, kinakuwa salama, kinakuwa timamu, kuhakikisha kwamba uianzapo safari na uimalizapo safari, wewe mwenyewe uko salama, abiria wako salama, lakini pia mali zako ziko salama. Kwa hiyo madereva, mnalo jukumu kubwa sana, kwanza la kuongea na tajiri yako, kumwambia ukweli wa kwamba gari hili unalonikabidhi kwa ajili ya kulifanyia biashara, kuliendesha, gari hili ni zima au ni bovu, na kama ni ubovu, ni ubovu gani, ili kusudi tusianze kutupiana mpira kwamba tajiri alinipa akinilazimisha niondoke na gari huko akijua ni bovu. Kumbe mwenye dhamana kubwa ni pamoja na wewe uliyekubali kuendesha gari bovu, na huku ukijua kabisa kwamba taaluma yako ya udereva unayo ya kuhakikisha kwamba gari unalopoliendesha lazima liwe ni salama. Kwa hiyo tunaendelea sisi kama jeshi kuendelea kutoa elimu hii pana, lakini na nyinyi madereva muwe sehemu ya utoaji wa elimu, lakini utoaji wa ueledi katika hao matajiri wenu ambao wanawakabidhi hayo magari kwa ajili ya safari. Lakini endelee tu kusema kwamba zoezi hili toka tulipoanza la operation ya ukaguzi wa magari ni takribani magari 165 tumeyakagua ndani ya mkoa wetu, yanayopita na yanayoingia, kuhakikisha kwamba yana ubora ambao unahitajika. Lakini ndani ya magari hayo 165 tuliyoyakagua, magari 14 tumebaini kwamba hayana sifa ya kuweza kutembea na kufanya biashara ya kubeba abiria kuwapeleka mahala popote. Hivyo tumeyazuia hayo magari 14 kupitia matajiri wao wahakikishe kwamba magari hayo ili yaweze kurudi barabarani ni lazima yawe yamerekebishwa, na sisi tutayakagua tena kabla hatujatoa kibali hicho cha kuruhusu gari hilo lifanye biashara. Kwa hiyo kusudio letu ni kuondoa hiki tunachosema ajali. Maana ajali itokeapo, kwanza zinapoteza uhai, lakini zinaongeza majeruhi, lakini hata mali zenyewe zinaharibika.
Lakini pia katika kipindi hiki tunaendelea kudhibiti makosa hatarishi. Kosa kubwa hatarishi ni ile kosa la mwendo kasi. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wenzetu wa LATRA tunadhibiti mwendo kasi wa mabasi kwa kutumia mfumo maalum wa ufuatiliaji mwenendo wa gari VTS. Tupo barabarani na tunakagua magari haya na tunamkagua dereva tangu alipoanza safari mpaka alipofika eneo hili na kubaini mwenendo wake. Na kwa siku ya jana tumekagua magari 95 na tumebaini magari 23 ndio yalikuwa yameongeza mwendo kati ya kilomita 80 mpaka 90. Magari yale tumeyachukulia hatua. Na kati ya hatua tunazochukua ni kwanza kabisa ni kutoa elimu. Madereva wote tunapowasimamisha au yamezidi mwendo au hajazidi mwendo, tunamuita na tunamuonyesha mwenendo wa gari lake. Lakini kwa wale ambao hawakuzidi tunawapongeza, lakini wale waliozidi tunawapa elimu na kuwataka wasiwe na tabia kuongeza mwendo. Lakini pia hatua nyingine ni kuwafungia leseni madereva wote wanaozidi, wanaoenda mwendo hatarishi. Lakini hatua nyingine ni kuwafikisha mahakamani. Mimi niwapongeze kwa takwimu za jana, kati ya madereva 95, madereva 23 ndio walikuwa wanaenda mwendo hatarishi kati ya mwendo 80 mpaka 90. Lakini wengi walikuwa wanaenda mwendo vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia mwenendo wa usafiri, mwenendo wa gari ili kuwabaini wale wakorofi na kuendelea kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria.
Mimi naitwa Nasoro Mansur Nasor, ni mratibu wa mabalozi wa usalama barabarani wa kanda ya Kusini Mashariki. Lengo kuu la kampeni hii ni kuhakikisha abiria Madereva na watumiaji wote wa barabara wanatii sheria bila ya shuruti. Unajua kidunia sasa hivi tuna janga la ajali kwa kiasi. Yaani ajali zimekuwa zikipoteza nguvu kazi kubwa ya taifa letu. Tumepata takwimu za kidunia, wanasema kwamba kila sekunde 24 tunapoteza mtu mmoja kwa ajali za barabarani. Lakini tumekuwa tukiwasihi madereva kwamba wafuate sheria na watii sheria za usalama barabarani bila ya uwepo wa wenzetu wa jeshi la polisi. Waone, yani wawiwe, wajue kwamba watumie taaluma yao ya udereva kwa ajili ya kufuata sheria na taratibu za usalama barabarani.
Kwa majina naitwa Halidi Shekoloa, ni mwenyekiti wa mabalozi usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro. Mambo makubwa ambayo sisi kama mabalozi tunawapa elimu ni jinsi ya abiria kutambua haki na wajibu wao. Iwapo wataona vihatarishi vyovyote kwenye watapokuwa safarini, waweze kuviripoti viashiria vile kwa watu wahusika ambao ni makamanda wa polisi wa mikoa pamoja na wakuu wa vikosi vya usalama barabarani wanapokuwa safarini.
Viashiria hivi ni kama vipi ambavyo watazamaji sasa hivi wanakusikiliza?
Vingi ambavyo vinakuwa kwa muda mrefu, hasa hasa ni mwendokasi. Wanapoona dereva anapoendesha kwa mwendokasi au mwendo hatarishi, na ripoti viashiria vile kwa wahusika.